There is the power in the tongue. If you believe that leader vile anasema, you be useless. Kuna vijana wengi hapa duniani wameharibiwa na the tongues of their seniors and their leaders. Because they believe what they say. Don't believe what people say. Proverbs 18:21, the Bible says there is the power in the tongue. So if your boss tells you hakuna mahali unaenda, don't think, don't mind, cheka tu katika moyo. Hey, I know where I'm going. Because he does not possess your eyes. You are the one who has your eyes, you are the one who has your mind. You can say no to anyone spoken to you. By the way, I've never seen somebody ambaye anasema damu inamwagika kwa sababu ya kusemwa na watu. Maneno, mshene. Watu wamemsema mpaka ana damu inapita. Have you seen somebody ambaye the blood is oozing? Because watu wanamwambia ni mjinga, nongwe, nini. Don't believe what they say. Jeremiah say, don't fear what they fear. Because sometimes you have to say no sir, not yes sir all the time. Panua mguu, yes sir. Funga mguu, yes sir. No, there are the time to say no sir, no madam. Kimwili kinakwambia lala, ndiyo usingizi. Hutaki kwenda fellowship, unalala. Sometimes you have to say no. Those people succeeded in life, they also spend their time pushing things to happen. Amen. You see, one day somebody was invited somewhere in the house, and when this person came, he found the door had been closed by the owner. And when he found that the door is closed, now what happened? The man sat down. He went, he never went. He sat down very far like this. You see, huu ndio mlango, huu ndio mlango. Sasa yeye akafanya nini? Akakaa pale tu. Akasimama, akakaa karibu na mlango. So akafika wakati unajua kimutu kichoka kinataka kuegemea. Hata nyinyi kuna kitu unawekewa hapa, kwa kila kiti kuna kitu ya kuegemea hapa. Kwa nini usikae hivi all the time? Ama hivi. Sometimes unaona kimutu kimeenda hivi kinakaa hivi. Kama hii kitu haipo unaona anaenda. Anaanguka like that. So huyu mjamaa ikafika wakati akafanya nini? Akasikia amechoka. Kwenda hivi kalienda pungulu. Kumbe mlango ikafunguka. Kumbe mlango ilikuwa imefanya nini? Fungwa. Ujinga all that time. Alikuwa tu pale. Yeye akaegemea akaenda akiendana. Mlango ikafunguka na akaingia kwa nyumba. Hata alisikia aibu sana. Sometimes some blessing don't come. You need just to apply a very little force. Little force, things to happen in your life.
Amen.
Very little force. Sio force kubwa, very little in order for the something to happen in your life. The reason is why people, they give up, they don't want to apply the force. And the force is the word of God. Hallelujah.
Amen.
Yaani mjamaa anakaa pale, kumbe mlango ilifanya nini? Haikuwa imefungwa. Bwana Yesu apewe sifa. So some situation in your family inahitaji uambie mamako na babako, tunataka tukue na mkutano mama. Nataka tukue na mkutano and I'm serious, kuna kitu muhimu ningelipenda tuweze kushare. Just that. Na wanapokuja wanaanza kufanya reconciliation kwa your family. At long last watu watasimama. Lakini sio kukaa tu, sasa sijui tulirongwa, hakunanga kitu inaitwa uchawi. Uchawi ni akili yako. Bro, that is Numbers 23:23 inasemaje? Cha kuniangalia, soma Biblia. Numbers 23:23. Na wewe una Biblia kubwa. Pastor mkubwa kama wewe shika hii, lakini usiende nayo bara. Numbers 23:23, what does Bible say? Kaa vizuri, utalala. Numbers 23:23. Surely there is now no divination, sorcerism and judgment. See, why can't you read your verse if you have confidence?
Surely there is
For there is no sorcery against Jacob, nor is there any divination against Israel. It is now much be said of Jacob and of Israel, Oh, what God has done.
Where is your Bible? That is not yours. This is mine. Your phone doesn't have the Bible? Why? Na una chat. Amen. Mpe Biblia soma. Bro, that is Numbers 23:23. What does the Bible say?
For there is no sorcery against Jacob.
Ngojea, ngojea. Ngojea mwanafunzi. Ngoja mwanafunzi. Haya, tayari go.
For there is no sorcery against Jacob, nor there is any divination against Israel.
Yes, Tembea ukiwa umerogwa. Uchawi iko, lakini kwa yule anayeamini, yeye anaamini neno la Mungu kweli. Biblia inasema by believing God is with me. Hata wakati umerogwa, God is with you. Another name of the name of Jesus was Emmanuel, is Emmanuel. Emmanuel means God with me. Si hapa kuna mtu anaitwa Emmanuel, nilimpigia simu hapa saa zingine last year before nikuje katika fellowship kama hii, I talked to him, nikamuuliza mko na mpango gani leo? Akasema ngoja kidogo nipige simu nikwambie. Emmanuel, Tanzania, Africa, alikuwa Africa. So you have somebody in Africa called Emmanuel, he's coordinator of things, eh? I don't know where. But he told me wait a little. So through the word that I received from him, then it brought the product, and the product now we are here today. Amen. Praise the Lord. You see the time when we were singing the song about It Is Well With Me. It's a very good and a teachable song. Do you know Spafford, what happened in his life? Spafford was a very wealthy person in America. And he had a very big estate in Chicago. And you remember 1870 something when America, Chicago, was burnt completely. His business was burnt and he had already lost the chart through the fever. And then when everything had been consumed by the fire, Spafford, he decided to go and pay a feast to evangelist called Moody. Moody was an evangelist in another, that is across the sea, England. Then he decided to go to England together with the family because the business has already been burned and the son had died through the fever. And then before they commenced their journey, another businessman convinced him and told him to wait a little bit so that they can talk about business development. But because he had already promised the evangelist Moody that they will be coming, he had to send the wife and the four daughters to proceed so that the following day after the meeting he could join them. Then on the way, when they boarded the ship, you remember what happened to that ship during that time. It is sunk and they were drowned. They were drowned by the water. The four, all the children, they were drowned. Previously, the son had died through the fever. Then from there, he was prepared. The business, the estate in Chicago, all the estates, they were burned. And then from there, all the children have been drowned by the water. Then he received the telegram and he was told, only me who is alive. The wife remembers holding the baby, but the baby was taken by the waves of the sea. But because there was a timber, it has been said she laid over it and she was rescued, although it has been concluded they all perished there. And then after Spafford hearing that the family has been drowned by the water, then the following day he had to go and join the wife. On the sea, that's where God gave him the revelation. He saw how everything had been destroyed. The son died, the business was destroyed by the fire, and the family has gone. And then God spoke to him and told him, it is well with your soul. And he was with another a musician who composed, who wrote the song. It is well. He passed, he saw where the ship sank. Mahali ship ilifanya nini? Iliingia chini kwa maji. Akiwa pale akatazama, hapo ndipo aliandika, it is well, it is well with my soul, with my soul. It is well, Mshahara umechelewa, umekosa kuwa confirmed, it is well with your soul. God knows. Sio wakati wa kumwambia sasa imechelewa sana, hatuoni tukiwa confirmed, tunachekelewa na watu wengine wako second year. It is well with your soul. Haujapitia mateso kama yale huyu ndugu wa It is well with my soul alipitia. Amepoteza mke, amepoteza that is watoto, biashara imeisha, na first born na son amefanya nini? Ameenda. Sasa ameenda, amepitia kwa meli, kwa maji, kwa bahari, akaona mahali mke wake that is familia ilipoangamia. Sasa alipomaliza kuandika hiyo song, immediately nayo meli yake kazama na akaikufa. Total loss. So in America, wakati wa mazishi yake, mwenye aliweza kuandika huo wimbo ndio uliimbwa. Na Biblia inatuonyesha vizuri ya kwamba Mungu anajua mioyo yetu. How can God plan things like this? Wewe unalia nini? Unasema ya kwamba mimi naona kwetu ni maskini. Akili yako ndio maskini. Wewe sio maskini, wewe ni tajiri. God has given Africa has everything. Kenya has everything. Kwenu mko na kila kitu. Kuku huku zinaweza lewa. Ulee kuku, ununue kuku ya 1000, kuku na 2000, 3000. Baada ya miezi 6, Disemba uuze hiyo kuku pesa mingi. Undapo huyu perform katika mazishi yake, familia yake yote ilikuwa inazikwa. Na inasemekana wakati walipoweka hiyo wimbo, wale watu walikuwa pale baada ya kuimba, they were encouraged from their heart. So sometimes, even when your senior cannot understand who you are, even if you perform well and I don't understand, say in your heart and sing that song, it is well with my soul. Sometimes, even in my family, I look things they are not well, things they are not good. We are not living the happy life. We are not living good life. But even if I'm not living the happy life, as long as your soul is well, there is no problem.
Amen.
Let your soul be well. Yes, you can receive message from your family telling you that your mom is suffering from this, your father is suffering from this, your mother has gone, there is collision, your father, your mother are not in good terms, your brother. But even if you take the burden of all these people, you will die before your time. You have to say, it is well with my soul. Amen. Because God appointed time, you will stand up and you will declare the power of God. You will say, surely I've seen the heart of God. The people who are in level 1, they don't care how things look like. There are times my senior could not understand me because of my juniors. And now people had to form the story. And after this story was formed, punishment was there. But as I continued doing my punishment, I could preach the gospel. People could come and listen to the word of God. And from there, they said, this man, even if you put him where, he will ever rejoice. That now how I overcame my challenges. And I was promoted. And I become an encourager within the service. Even if you are so down, if you are an officer, when you come to me, everything will be okay. Because the life you have passed becomes an experience to help others. So God is saying, unajua sasa wale tulimaliza wote walienda polisi, waliajiriwa, sijui. No, God is preparing you, and there is a reason as why you are where you are. And God is taking you somewhere. And that's you as a leader, you have to accept the challenges and rejoice in challenges and grow in challenges. Amen.
Amen.
You remember the first, the koi fish. The koi fish, put it in a closed place. It will never go beyond that. Be the person who grows. Hata challenge ikikuja una grow. Watu wanasema wacha nimfix hapa, hapo hataenda. My friend, ukikata kwenda juu, dunia ni mkubwa kwenda hivi, panuka enda hivi. Wakikata kwenda hivi, panuka enda juu. Amen. Because hapa katika anga sijaona ndege wakigongana. Hizi ndege ziko na mabawa, living ndege. Umewahi ona the bird of the air wamegongana kwa sababu ya barabara huko juu? Sijawahi ona. It means your success is like that. Usiangalie na macho moja. Nilikuwa niolewe na mtu wa praise and worship na watu wameisha. Sasa kanisa ni kidogo. My friend, hata watu wa kwaya wanaweza kukuoa.
Amen. Don't be short-sighted that way. Usione watu wote wamekukosea, ni kila mtu sasa amekukosea. Wewe hujajikosea. Love yourself. That's why Paul was told the Timothy, don't despise the humble beginning. Sometimes youth are suffering because they want to compare themselves with others. And the Bible is refusing. The Bible says, never compare yourself with yourself. Wewe unataka familia yenu muweke fencing ya hii. Umeenda umeona mwingine ameweka hii fencing. Why do you compete? Don't be copyright. Don't be photocopy. Be original. Be yourself. Preach the way God wants you to preach. Don't preach like Pastor Mbevo. Don't preach like Leonard Boge. Preach the way God called you to preach. As a leader, don't lead because others are leading the way. Lead the way God will tell you to lead. That's how you'll overcome the stress on this planet Earth. In this world, there are so many stress. But you, if you know who you are, you never compare yourself with others. Kama dada, wacha nikwambie dada, wacha nikwambie ukweli, because men can speak the truth. The reason is why we advising men to do beauty and therapy, hii kazi ya kutengeneza wamama kichwa, ni kwa sababu mwanaume atajitolea. Saluni za wamama za wababa, they are leading in every country. Do you know why? Even right now, wale watu wanaume wanafanya beauty and therapy, wale wanafanya beauty. Beauty ni kutengeneza uso wako ikuwe sawa kuliko vile wewe unaona. Kama hiyo msichana yako ni imechakaa, inaweza tengenezwa ikuwe vizuri kuliko vile ilivyo. Amen. Na nywele yake imechakaa, haifai kuwa hivyo. Inafaa kuwa smart kuliko hivyo. Hale tuseme amen. Hata ukikasirika utanipeleka wapi? Okay? Sasa angalia hapa. Huyu dada yeye alijinyima. Huyu dada hakujinyima. Hapana, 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 hapana. Umekasirika ama hujakasirika? Bado. Sasa alikuwa anamuona akiwa mjinga sana wakati hataki kukula chips. Baada ya kuweka pesa yake mzuri, yeye ameenda saluni. Ametokelezea akiwa mzuri. Nywele yake iko chonjo. Sasa huyu dada anasema ya kwamba mimi nataka niambie sponsor hivi na hivi, anitumie hivi. Sasa nitaenda nishukwe vizuri, nione kama sitamshinda. Hiyo ni roho ya shetani. Be yourself. Kuna dada moja, mnajua dada moja ambaye anaitwa Esther. Ha? Mnajua Esther ama mnajua Naomi? Whom do you know? Do you know the book of Esther? Do you know Esther? How did she become what she became? By beautification, by nature. Sasa kila mtu alikuwa cutex. Ndamu huku huku wanapanga blood, wanapaka makaa na huku blood. Blood wanapaka mdomo na makaa wanapaka huku macho. Yeah. Hii sio macho brother. Hii inaitwa nini? Hii ni high what? Hii sio eyebrows. Ni nini inaitwaje? High bros. My God. Lakini ina depend mahali umetoka, either Ukambani ama whatever. Pia wanapaka huku ingine inakaa chokaa ya white huku. Unaona jicho inafanya hivi. Ukifanya hivi unaona ni kama lightning na blink blink. Ni kama shetani, shetani, shetani. Wadada ndio wakuwe sawa. Sometimes wanafanya hivyo ndio wapendwe. Haya, ukienda pale Koinange na pale town saa hii sasa utapata ni za huku. Kanakaa hivi. Huku. Hiyo ni ile biashara. Wadada, na sijawahi ona mwanaume ako uchi, alafu ukipita anakuambia come baby, come baby, come baby. Siku moja tutaenda practical muone wanaume. If your mind is weak, my friend, utapata ukiwa umepelekwa mahali. Amen? So, these people, they trust in themselves. So, kesho hiyo tutaendelea nayo. That is the end of our presentation. Now I want to talk about the story of rice.
Experience. Watu wafunge na waombe, wachane na mambo ya kukula kila wakati. Amen. Mchele unapoichemsha ina remain ile size. What happens? God wants you to eat the word of God. When you eat the word of God, utatoa mambo ya comparing yourself. Because saa hii dada, kuna watu wandada wengine sio wandugu. That's why nilikuwa nasema ukienda saluni ya mwanamume, mwanamume anatengeneza mdada akiwa amejitolea. Amejitolea, anamchonga vizuri kwa sababu hana competition na msichana. Yeye anajua kwa na mke wake ama kwa na msichana wake. Hatabakisha kitu. Ukiona huyu, wewe ulishungwa na mwanamume ama mwanamke? Ni mwanamke, kwa sababu unaona hakufanya perfect. Ndio aliona akifanya perfect atampiga nini? Kombe. Wewe ulishukwa na nani? Mwanamke, kwa sababu hata ukiona huku ni fake, huku mbele. Very fake. Because kama angekuwa mwanamume, ni nani amewahi shukwa na mwanamume? Inua mkono juu tangu uzaliwe. Mwanamume amekushuka. Ni chache. Si ndio? Lakini akikuchuka hautatokea ukiwa hivyo. Utatokelezea ukiwa better than the way you are. Because mwanamke anafikisha mahali ndio usimpige kombe. You as leaders, we should not have that spirit. We should give coolly. Amen. Turn to your neighbor, tell your neighbor, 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 where is your heart?
Neighbor, neighbor, where is your heart?
How will you know it is